Katika kikao chake na maafisa wa ngazi ya juu wa jeshi la polisi nchini, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Charles Kitwanga amesema kazi kubwa katika kipindi hiki ni kuimarisha uweledi kwa jeshi la polisi, huku pia akigusia uwepo wa askari katika bandari kuu ya Dar es Salaam.
Kama kuna askari amekosea, anachukuliwa hatua badala ya kuvunja mfumo mzima. Maana huwezi ukasema kwamba kwa sababu askari wanamanga wanafanya makosa makosa, basi tuondoe askari tuweke kampuni binafsi. Kwa hivyo tunaangalia namna ambavyo tutajadiliana na wenzetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na ulinzi ulio imara katika bandari yetu.
Kwa sasa kukiwa na upungufu wa nyumba za askari zaidi ya 3500 nchi nzima, waziri huyo amejinasibisha kuwa wizara yake ina mpango kabambe wa kuhakikisha kuwa unajenga nyumba zaidi ya 5000 ili kupunguza adha kwa askari polisi wanaoishi katika nyumba zisizo na hadhi.
Kuhusu uboreshaji wa makazi pamoja na sehemu za kufanyia kazi kwa askari, hili na lenyewe linahitaji kuwa na mfumo mzuri zaidi wa ufanyaji kazi mzuri zaidi. Sitarajii kwamba sasa hivi kwa jinsi ambavyo askari wamejipanga kutakuwa na watu ambao wanakwenda kuvamia katika vituo vyetu. Tukumbuke kwamba hawa watu huwa wanakwenda kuvamia ili wapate silaha, na hizo silaha wakazifanyia uhalifu. Tumejipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba kama watavamia waje na wao watakiona cha mtema kuni.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi nchini limekanusha vikali taarifa zilizozagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha zaidi ya askari 300 wakiwa wamefukuzwa kazi kutokana na sababu mbalimbali.
Na eneo la pili umezungumzia taarifa iliyozagaa kwenye vyombo vya habari kuhusiana na askari 300. Taarifa hiyo si rasmi na tumeikanusha. Msemaji wa jeshi alishalitolea maelezo. Tunamtafuta mtu aliyesambaza huo uongo ili tumchukulie hatua za kisheria kama ambavyo tunafanya kwa wahalifu wengine.
Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.